الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila ambaye kwamba atapita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Leo ni kikao chetu cha nne tangu tumeanza mihadhara hii inayoelezea njia ya sawa ambayo watu wanawajibika kuifuata, kadhalika na njia ya batil ambayo watu wanawajibika kuiepuka. Tukaeleza tulioeleza katika mambo mbalimbali yenye kufungamana na nususi na dalili za kisheria kutoka kwenye kitabu cha Allah, kadhalika kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tutaangalia baadhi ya nusus na maneno yenye kuonyesha sisi tunawajibika kuwafuata salaf. Ni wajibu kwetu sisi Uislamu wetu kuwa kama Uislamu wa wema waliotangulia. Maneno katika maudhui hii ni mengi, wal ayatu fihi adida, na aya ziko nyingi, wal ahadithu idda, na hadithi vile vile ziko nyingi, lakini tutasoma baadhi ya aya chache, kisha tutaelekea maneno ya salaf waliotangulia, wema waliotangulia, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na attabi'una, na kama muda utatosha basi tabi'u tabi'in. Tutaona namna gani wao walivyotufundisha sisi katika kuipatia njia ya sawa ili kusalimika na fitna mbalimbali ambazo zimeingia katika umma huu, kama alivyolitabiri hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa aya ambazo zenye kuonyesha wajibu wa kuwafuata wema waliotangulia as-salaf ni aya katika sura Tauba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi katika aya hiyo malipo kwa kila atakayefuata njia ya wema waliotangulia. Ameahidi malipo kwa kila ambaye kwamba atafuata njia ya wema waliotangulia. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo. Allah anawataja watu wa mwanzo waliotangulia katika hii dini, wasabiquna alawwalun, na wale wa mwanzo waliotangulia, minal muhajirin wal ansar, Katika muhajirun. Na muhajiruna ni masahaba waliohama kutoka Makka kuelekea Madina, wakaitwa muhajirun. Wal ansar, na ansar nao pia vile vile ni masahaba ambao waliwanusuru na kuwapokea ndugu zao waliotoka Makka kuelekea Madina. Kwa muhajiruna ni wale masahaba wa Makka waliohamia Madina, na ansar ni wale masahaba wa Madina. Kwa hiyo Allah alipotaja wa mwanzo waliotangulia akatutajia ni kina nani anawakusudia, akawataja moja kwa moja, minal muhajirina wal ansar. Wa mwanzo wenyewe ni katika muhajirina na ansar. Hawa ndio mwanzo waliotangulia. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi jambo, lakini jambo hilo hajawaahidi hawa peke yao. Allah akasema walladhina tabauhum biihsan, na wale watakaowafuata hawa kwa wema, wale ambao wataishi katika Uislamu kama walioishi nao hawa, wakafuata mifumo ya dini kama waliokuwa nayo hawa. Walladhina tabauhum biihsan, na wale watakaowafuata hao kwa wema. Kwa hiyo kuna makundi matatu hapa. Kundi la kwanza ni masahaba wa Makka, na kundi la pili ni masahaba wa Madina. Na ukiwaweka kwenye kundi moja utasema kundi la kwanza ni masahaba, kundi ni mawili. Kundi la kwanza ni masahaba, na kundi la pili ni wale watakaofuata masahaba. Haya ni makundi mawili. Wa kwanza ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wa pili ni watakaofuata masahaba. Na kuwafuata masahaba haimaanishi ukaangalia njia waliopita, mfano wakienda mjini wanapitaga njia hii na wewe ukapita vile vile, wala hayo siyo makusudio. Au walivaa kanzu ya rangi ya njano na wewe ukatafuta kanzu ya rangi ya njano, hayo siyo makusudio. Makusudio ni kuwafuata kwa wema, wema wao walioishi nao katika dini, mfumo wao wa maisha katika kutekeleza Uislamu, na wewe ukauiga mfumo ule, ndiyo makusudio. Walladhina tabauhum biihsan, na wale watakaofuata wao kwa wema, si kwa mavazi, si kwa mavazi, kwa marangi aliyovaa sahaba ile na wewe uvaa ile ile. Kuwafuata kwa wema, yale mavazi ya dini waliyovaa na wewe ukayavaa. Kama walivaa kanzu na wewe ukavaa, wanawake walijistiri hivi na wewe ukajistiri, hawa walifanya vile na wewe ukafanya. Kwa tunachokusudia sisi wenye kuwafuata masahaba katika mifumo yao ya dini, walladhina tabauhum biihsan, hawa wote kwa pamoja, kuanzia masahaba na hawa waliofuata masahaba, Allah amewapa ahadi ifuatayo: radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wote. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia masahaba, lakini amemridhia kila anayefuata njia ya masahaba. Waradu anhu, na wao wamemridhia Mola wao. Allah yuko radhi nao na wao wako radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri, na amewaahidi wao pepo ipitayo tahtaha al-anhar, chini yake mito. Amewaahidi pepo ambayo chini ya pepo hiyo inapita mito, khalidina fiha abada, wataishi milele katika pepo hiyo. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kulikokuwa kukubwa. Kwa hiyo ufaulu mkubwa kwetu sisi wa baadaye, tuliozaliwa baadaye, kupo kwenye kuwafuata na kuwaiga Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia vile vile mtu ambaye atakayekuwa hataki kufuata njia yao, yaani akasema bwana, mimi ni Muislamu tu inatosha, nikifanya jambo katika dini ambalo maswahaba wamelifanya sawa, na nikifanya jambo ambalo maswahaba hawajalifanya sawa. Kwa hiyo kama nitafanya jambo la sunna sawa, kama nitafanya jambo la bid'a sawa. Kwa mimi naona maadamu mimi ni Muislamu basi mimi ni Muislamu, natosheka na Uislamu wangu. Kwa hiyo sitojali njia ninayofuata ni ya masahaba au sio njia ya masahaba, maadamu naona kwamba jambo hili ni zuri kwangu mimi, basi nitalifuata. Kuna baadhi ya watu wana hoja hizo. Ile njia ya masahaba anabainishiwa kwamba masahaba hawakufanya bid'a, hawakufanya hili, hawakufanya lile, masahaba walijitenga na mambo haya, masahaba wa Mtume sallallahu walifanya hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivi. Lakini yeye akasema kwamba mimi ni Muislamu tu yatosha, na hakutazama mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala njia ya masahaba, akabaki katika Uislamu tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nisa aya nambari 115, kwa yule ambaye atakayekwenda kinyume na njia ya masahaba, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Waman yushaqiqir rasula, na yeyote mwenye kumtilia shaka mtume wake, akatia shaka juu ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafundisha jambo hili akasema, lakini mbona hata hivi, lakini kwa tukifanya hivi, lakini akawa na wasiwasi na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, shaka yake na wasiwasi wake umekuja baada ya kubainishiwa uongofu. Ashaambiwa kwamba hii ndiyo njia ya sawa na hii si njia ya sawa, hii ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hii si njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Hilo ni kosa lake la kwanza. Kosa lake la pili, Allah anasema wayattabi, kosa lake la pili ni hilo, na akafuata ghaira sabili almu'minina, njia nyingine isiyokuwa ya hawa waumini. Wakati aya hii inateremka, waumini wa kipindi hicho walikuwa ni maswahaba, ndio waumini ambao waliamini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya zinateremka, kila aliyeamini kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufika mbele yake kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sahaba. As-sahaba kullu man amana bin nabi wa ra'ahu wa mata ala dhalik. Sahaba ni kila aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika hilo, ni sahaba. Kwa hiyo masahaba ni wale waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya za Qur'ani wakati zinateremka hakukuwepo na waumini ambao waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni masahaba, ambao walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni masahaba. Kwa hiyo Allah akataja kosa lake mtu huyu la kwanza ni kumtilia shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kosa la pili ni kufuata njia isiyokuwa ya wale masahaba, akafuata njia nyingine, akafuata njia za uzushi, akafuata njia za bid'a, akafuata njia za upotovu. Kwa makosa haya mawili aliyoyafanya, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza katika njia aliyoichagua. Amechagua kuwa mshia, tutamwelekeza huko huko. Amechagua kuwa msufi, ataelekezwa hivyo hivyo, litabaki kuwa ni sufi. Amechagua kuwa mshirikina, ataelekezwa huko huko katika shirki. Amechagua kadha, kila mtu ataelekezwa katika njia aliyochagua. Qadiria ataelekezwa katika njia ya Qadiria, akawa mtu kukohoa. Oh. Kila mtu atapelekwa katika njia aliyochagua. Lakini je, mwisho itabaki hapo?
Allah anasema katika aya hii, wa nuslihi jahannam, na tutamsweka katika moto wa jahannam. Hatuishie hapo, maadamu amemtilia shaka mtume wake na amefuata njia isiyokuwa njia ya masahaba, tutamsweka katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na jahannam ndiyo mafikio mabaya, ndiyo njia mbaya ambayo mtu atakuwa ameichagua. Aya hizi mbili zinawahimiza Waislamu popote pale walipo washikamane na Uislamu aliowacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na washikamane na dini waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali imeeleza kwa vikali sana kwa yeyote ambaye atakayeamua Uislamu wake aishi kinyume na vile ambavyo walivyoishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya hizi zimekuja katika ubainifu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba tuna wajibu sisi kama Waislamu kufuata njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale walioyafanya wao katika dini sisi tuyafanye katika dini. Yale ambayo wameacha wao hawakuyafanya, wewe usiyafanye. Hata kama kuna mashehe wanakuhimiza fanya, hata kama kuna wazee wanakuambia fanya, hata kama kuna wazee ukifanya hivyo ndio watakupenda. Maadamu mambo hayo hayapo katika dini, wewe Muislamu usiyafanye mambo hayo, kwa sababu si njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sio njia ya masahaba. Na Qur'ani imetaja adhabu kali kwa yeyote ambaye atakayefanya makosa haya mawili, njia yake ya kumtilia shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake, na kwenda kinyume na njia waliokwenda nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliyapokea mafundisho haya vizuri, na wao wakatufundisha sisi, bali waliwafundisha wanafunzi wao, na wanafunzi wao wakarithishana mafundisho haya jila baada jili, kizazi baada ya kizazi. Hawa wakitoka wanakuja wale, wale wanakuja wale, na maneno ni yale yale, wakifundishana katika kufuata njia ya wema waliotangulia, kwa sababu walifahamu salama yao iko hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha wa anna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, na hakika umma wenu huu salama yake imewekwa mwanzo wake. Salama ya umma huu ipo mwanzoni. Mkitaka kujua kwamba je, Uislamu wetu sisi uko sawa, uko salama, watazameni wale Waislamu wa mwanzo waliopokea Uislamu. Salama yenu ya umma huu imewekwa mwanzoni. Na watu wa mwanzo katika umma huu waliopokea Uislamu ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa salama yetu sisi ipo katika Uislamu ambao walikuwa nao maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafundisho haya kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalirithishana au walirithishana wao kizazi baada ya kizazi. Maneno ya sahaba Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu yanajulisha hilo. Anasema Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, kama ilivyotajwa athari hii katika kitabu cha Al-Bid'u wan-Nahyu anha cha al-Imam Ibn Waddah rahimahullahu ta'ala, anayataja maneno ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Anasema hivi akiwahutubia watu: ayuha nnas alaykum bil ilmi qabla an yurfa, enyi watu, maneno yake, shikamaneni na elimu, jibidisheni sana katika kusoma dini yenu kabla elimu hiyo haijaondoshwa. Ala, jueni, wa inna raf'ahu dhahabu ahlihi, na hakika kuondoshwa kwake hiyo elimu ni kuondoka kwa wale wenye elimu. Wale wenye elimu wakifa, elimu imeshaondoshwa. Nyinyi someni sasa hivi kabla wale watu wenye elimu hawajafa. Wa iyyakum wal bid'a, na ole wenu na tahadharini na uzushi, yale mambo yaliyozushwa ambayo Hayakuwepo katika Uislamu wa mwanzo, tahadharini nayo mambo hayo. Watabaddu, na kuizama katika bid'a, watanattu, na kushiba katika bid'a. Wa alaikum biamrikum alatiq, na shikamaneni na jambo lenu la mwanzo, shikamaneni na dini yenu ya kale, shikeni dini ile. Haya mambo yaliyozusha yaacheni. Wa alaikum biamrikum alatiq, shikamaneni na dini yenu kongwe, dini yenu ya mwanzo, shikamaneni nayo. Haya ni maneno ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, akiwahimiza watu na kuwakumbusha waachane na Uislamu uliozushwa baadaye na wafuate dini ya kale iliyotangulia. Kadhalika katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao na wao pia wana maneno katika hilo ni sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni mfichaji wa siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katimu sirri nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwamini huyu na alikuwa akimpa siri zake. Kwa hiyo ni katika watu wake wa karibu, kama ilivyokuwa wewe leo huwezi kumpa siri zako isipokuwa mtu wako wa karibu. Kwa hiyo Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa ni mfichaji wa siri za Mtume. Mtume anapokuwa na siri yake basi anamwambia Hudhaifa. Na kulikuwa na masahaba wakubwa wakubwa walikuwa hawaambii, akiwemo Umar bin Khattab, alikuwa haambiwi siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa alikuwa anaambiwa siri za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Hudhaifa anasema kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fala tata'abbadu biha. Kullu ibadatin, kila ibada ambayo lam yata'abbad biha ashabu rasulillah, hawakuifanya ibada hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakutaabadi nayo ibada hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala tataabadu biha, nyinyi msiifanye ibada hiyo. Ukiona kwamba kuna ibada imezuka sasa hivi, ukaangalia, je, ibada hii masahaba wa Mtume waliifanya? Ukaona kwamba hapana, masahaba wa Mtume sasa ilikuwa ukifika msimu aliyozaliwa Mtume hawakufanya maulidi. Masahaba wa Mtume ilikuwa wakizika mtu hawasomi talakini. Masahaba wa Mtume ilikuwa hawana siku ya tatu baada ya kufa mtu. Masahaba wa Mtume walikuwa hawana hitima. Masahaba wa Mtume walikuwa hawana holili, hawana kadha, hawana kadha, hawana hili, hawana lile. Sahaba wa Mtume huyo Hudhaifa anakuambia fala tataabadu biha, nyinyi msifanye ibada hiyo. Kwa nini? Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, fa innal awwala lam yada' lil-akhiri maqala, kwa sababu wale wa mwanzo hawakuacha neno lolote kwa watu wa mwisho. Yani hakuna jambo ambalo walitakiwa wawafundishe watu watakaokuja baadaye halafu hawakuwafundisha. Hakuna jambo hilo. Yote yaliyotakikana watu wa mwisho wayashike, wayafuate katika dini, basi yote wale watu wa mwanzo kwa pupa walionayo waliwafikishia watu wa baadaye, waliyatamka na waliyafundisha mafundisho hayo. Fa innal awwala lam yad'a lil akhiri maqala. Kisha akasema, akawahusia wasomaji, fattaqullaha ya ma'shara alqurra, mcheni Allah enyi wasomi, msiwapotoshe watu kwa kutumia elimu zenu, mkawaambia fanyeni jambo fulani, kuna jambo fulani, kuna hili, kuna lile, kuna hili tufanye, kuna hili tufanye. Enyi wasomi, mcheni Allah, msiwapotoshe watu. Kisha akasema Hudhaifa ibn al-Yaman, khudhu tariqa man kana qablakum, shikeni njia ya waliopita kabla yenu, ndio salama yenu iko hapo. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anafahamu fikra mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imeteremka Qur'ani yeye akiwa hai anashuhudia tanzilul wahi, uteremkaji wa wahi.
Anaushuhudia sahaba huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakuja kuwaambia watu watakaokuja baadaye maneno haya, bali anawahusia wale waliozaliwa baada ya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anawahusia maneno haya. Attabi'un wanahusiwa maneno haya kwamba wao wanatakiwa washikamane na njia hii ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu wa sawa ndio ule. Uislamu wa sawa ndio ule. Kadhalika maneno kama hayo ameyataja sahaba mwingine wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na yeye pia ana maneno yafuatayo. Yametaja maneno haya al-Imam, ameyataja al-Imam al-Baghawi katika Sharh Sunna. Anasema man kana mustanna, yeyote anayetaka kufuata mwenendo, falyastanna biman qad mata, basi afuate mwenendo wa wale waliokufa tayari. Yeyote katika nyinyi anayetaka kufuata mwenendo fulani na kufuata njia fulani, basi afuate mwenendo wa wale waliokufa tayari. Ni kina nani waliokufa? Ni wengi. Akasema Abdullah bin Mas'ud, ulaika, hao ninaowakusudia, ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao ndio ninaokusudia mimi. Kwa nini watu wafuate mwenendo wao? Kanu khaira hadhihi al-umma. Sababu ya kwanza, wao ndio walikuwa watu bora wa umma huu. Hakuna mtu bora mwingine zaidi ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa abarraha quluba, na walikuwa ni wenye moyo mwema zaidi, nyoyo zao zilikuwa ni njema zaidi, walikuwa ni wacha Mungu sana. Wa amaqaha ilma, na walikuwa wenye elimu ya ndani mno. Sisi hakuna tutakachokijua leo katika elimu tukawazidi elimu walizokuwa nazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa aqallaha takallufa, na watu walikuwa na taklifu chache sana, walikuwa hawajikalifishi katika mambo ambayo hawajaamrishwa. Hao ndio masahaba. Kisha akasema Abdullah bin Mas'ud, qaumi, hao ni watu ambao ikhtarahumullahu lisuhbati nabiyihi, Allah amewachagua kwa ajili ya kusuhubiana na kuambatana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ni watu ambao Allah aliamua kuwachagua. Aliangalia katika umma akaona huyu anafaa kuambatana na mtume wangu, akawachagua, akajalia wapatikane katika kipindi chake ambacho Muhammad yupo sallallahu alaihi wasallam, wamnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam na waishi na mtume sallallahu alaihi wasallam. Halikutokea hili kwa bahati mbaya, isipokuwa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake na kuambatana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa nakli dinihi, na aliwachagua kwa ajili ya kunukuu dini yake, kuichukua dini ya mtume moja kwa moja mubashara. Yani wao walikuwa hawana haja ya kusoma katika vitabu, bali wao wanamsikiliza moja kwa moja mtume anavyoeleza, anavyowasomea ayati, anavyofafanulia zile ayati, anavyowaambia maneno yake, na kama hawajaelewa wanauliza moja kwa moja kutoka katika chimbuko la wahi. Mtume sallallahu ndiye chimbuko la wahi, ndiye sunna, yeye maneno yake ndiyo sunna. Wanauliza moja kwa moja kwamba mtume, hii maana yake nini? Wanapata ufafanuzi kutoka moja kwa moja katika maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawana haja na sharhi za wanawachuoni, moja kwa moja waelezwa na mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba makusudio ni moja, mbili, tatu. Pale wasipoelewa wanamwambia mtume, na mtume anawafafanulia moja kwa moja. Bali wakati mwingine mtume alikuwa anawauliza wao na wao wanasema hatujui, mtume anawafundisha papo kwa papo. Kwa ni watu ambao elimu yao ilikuwa inatoka katika chimbuko lenyewe, na baina yao na wahi, yani baina yao wao na wahi ni step mbili tu. Step ya kwanza ni Jibril alayhi salatu wassalam kuja kwa mtume, step ya pili ni mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha mtume anatuletea, anawaletea wao moja kwa moja. Au unaweza kusema pia ni baina yao wao na wahi ni mtu mmoja tu, ni mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye anayepokea wahi anawaletea wao. Kwa walikuwa ni watu ambao wako karibu mno na machimbuko Ya kisheria ambayo ni Qur'ani na Sunna. Kwa wao Allah aliwachagua katika kunukuu dini yao, dini yake Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja. Kisha akasema Abdullah ibn Mas'ud, fatashabbahu bi akhlaqihim, ili nyinyi mfaulu basi igeni tabia zao, jifananisheni na zile tabia zao, wa taraiqihim, na njia zao. Ukiona kwamba jambo hili sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alilifanya, ulifanye, na ukiona hili jambo hili masahaba hawakulifanya, wewe liache, usilifanye. Usijifanye wewe wajua zaidi kuliko wao, usijifanye hivyo. Fahum kanu ala alhadi almustaqim, kwa sababu wao walikuwa katika mwongozo ulionyooka, ndio walivyokuwa hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqala aidan, na akasema vile vile Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama alivyotaja al-Imam Ibn Battah katika al-Ibana, ittabi'u wa la tabtadi'u, fuateni na wala msizushe. Faqad kufitum, nyinyi mmetoshelezwa, mafundisho yote mnayohitajia mmeshapewa, hakuna jambo ambalo mtakalolihitajia nyinyi hamjapewa, hakuna, mmeshatoshelezwa. Alaikum bil amri al-atiq, shikamaneni na dini kongwe, shikamaneni na Uislamu wa kale, ule Uislamu uliokuja wa zamani ambao maswahaba waliupokea moja kwa moja, ndio Uislamu wa kushikamana nao nyinyi. Haya ni maneno anayasema sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika maneno mengine ya sahaba mwingine wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa ni masahaba wanatufundisha sisi Uislamu kwa sababu wao wameusoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, la yazalu an-nasu ala at-tariq, watu watabakia katika njia iliyonyooka, mattaba'ul athar, muda wa kuwa wanafuata nyendo za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda wa kuwa Uislamu wao wanafuata nyendo za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watabaki watu hao katika njia iliyonyooka. Kwa haya ni maneno ambayo wameyataja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika sahaba Abu Darda radhiyallahu anhu anasema, lan tadilla, hautopotea kamwe, ma akhadhta bil athar, muda wa kuwa wewe unafuata athar, hautopotea wewe kamwe muda wa kuwa unafuata athar, hauwezi kupotea, utabaki katika Uislamu wa sawa. Kadhalika katika maneno ambayo Al-Khalifatu Al-Adil Umar ibn Abd al-Aziz radhiyallahu anhu ameyasema, katika maneno ambayo Umar ibn Abd al-Aziz ameyasema, huyu ni katika tabiina wakubwa Umar ibn Abd al-Aziz ambaye alikuwa ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema hivi Umar ibn Abd al-Aziz, ana maneno marefu ambayo yamenukuliwa maneno haya, yametajwa katika Lum'atul I'tiqadi al-Hadi ila Sabili ar-Rashadi, ameyataja al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala. Anasema qif haythu waqafa al-qaum, simama pale wanaposimama watu. Lum'atul I'tiqad ni katika vitabu ambavyo tutavisoma katika misawa yetu kwa markaz. Anasema qif haythu waqafa al-qaum, simama pale waliposimama watu, pale waliposimama wao na wewe simama pale pale, usiondoke. Alqaum huna as-sahaba, watu wanaokusudia hapa ni masahaba. Pale waliposimama wao simama nawe pale pale, usitoke pale. Fa innahum an ilmin waqafu, kwa sababu wao kwa elimu walijizuia au walisimama, msimamo wao walikuwa nao kwa elimu. Wa bibasirin nafidhin kafu, na kwa ujuzi, wa bibasarin, na kwa ujuzi na kwa elimu, nafidhin, elimu ya ndani, kafu, walijizuia yale ambayo masahaba walisimama nayo, wakasimama hapa, hawakuvuka zaidi hapo, walisimama pale pale, kwa sababu wao kwa elimu walisimama, Kwa ujinga na kwa ujuzi, wa bibasarin nafidhin kafu, na kwa utambuzi, kwa elimu ya ndani walijizuia. Sidhani kwamba wao walishindwa kufanya bid'a, bali kwa elimu walijizuia. Wa hum ala kashfiha kanu aqwa, na wao lau kama wangeamua kuyaweka wazi mambo hayo, wangefanya uzushi, wangezusha baadhi ya mambo, walikuwa wana nguvu sana, kwa sababu watu wangewaamini hawa ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wangeamua kufanya hivyo, walikuwa na nguvu kubwa ya kuyafanya hivyo, kwa sababu wangesema tu mtume wenu kasema hivi, wangeamini kwa sababu si mwanafunzi wake. Kwa wao uzushi wao wangeamua wafanye, ungekuwa na nguvu zaidi. Wa bilfadli law kana fiha ahra, na lau kama katika mambo hayo ya uzushi yangelikuwa na ubora, kuna ubora unaopatikana, basi masahaba wangekuwa na pupa mno ya kuyafanya mambo hayo, na wao kila sahaba angeleta lake katika dini, kwa sababu kuna ubora wanaopata kwa kile atakifanya bid'a hiyo. Fala in qultum, anasema Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, ikiwa nyinyi mtasema hadatha ba'dahum, lakini haya mambo yamezuka baada yao, hili jambo hili unalosema kwamba limezuka baada yao, hii maulidi hii imezuka baada yao, huku kutamkishana nia katika mwezi wa Ramadhani kumezuka baada yao, hii khitma hii imekuja baada yao. Ikiwa mtasema hivyo, anasema Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu, fama ahdathahu, basi hakuna aliyezusha jambo hilo illa man khalafa hadiyahum, isipokuwa yule aliyekwenda kinyume na mwongozo wao ndio amezusha. Kila aliyekwenda kinyume na mwongozo wao yeye ndio amefanya bid'a katika dini yetu. Waraghiba an sunnatihim, na akajiweka mbali na mwenendo wao. Walaqad wasafu minhu ma yashfi, wao wameelezea, wametoa maelezo yenye kuponya kabisa kuhusiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakallamu minhu, na wamesema katika huo mwenendo, wameueleza bima yakfi, kwa maelezo yenye kutosha. Fama fawqahum muhassirun, basi yeyote ambaye atakayeona masahaba walitembea akafanya Uislamu akafanya jitihada akawa ana tashdidi kuliko wao masahaba, basi huyo atajuta. Jambo hilo ni majuto. Wa madunahum muqassirun, na yule ambaye atakuwa na masahaba walizidi bwana, ngoja mimi nitosheke na Uislamu wake naitosha, basi huyo atakuwa amefanya mapungufu katika dini yake. Walaqad qassara anhum qaumun fajafau watajawazahum akharuna faghalau, wako watu ambao waliona masahaba bwana wanatembea bwana, wao wakajifanya wakapunguza, masahaba walizidi bwana, wakapunguza yale waliofanya masahaba wakafanya chini yake, basi wakawa wazembe katika dini yao. Na kuna ambao wakazidi wakachupa mipaka katika kufuata njia zao, wakawa wamechupa mipaka kwamba sahaba bwana, sahaba mimi nataka nifunge maisha yangu yote, sitaki hata siku moja nifungulie, anataka kufanya zaidi alifanya masahaba. Kwa kufanya hivyo faghalau, wakachupa mipaka. Njia salama ni kubaki katika njia. Wa innahum fima baina dhalika, wao walikuwa katikati ya hilo, la ala hudan mustaqim, walikuwa katika mwenendo ulionyooka, walikuwa katika mwenendo ulionyooka. Haya ni maneno ya Abdullah ya Abdul Aziz, haya ni maneno ya Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika maimamu waliokuja baada ya hapo na wao wana maneno, kwa sababu wao waliyapokea haya na waliyarithi haya kutoka kwa wale wa mwanzo. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, kama maneno haya yalivyotajwa na Al-Khatib Al-Baghdadi katika Sharh Ashabi al-Hadithi, ana maneno Al-Imam Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala: alayka bi athari man salaf, shikamana na athari na nyendo za wale waliotangulia. Wa in rafadaka an-nasu, hata kama watu watakupinga, wewe vipi bwana wewe, hatukutaki bwana wewe, njia gani? Hata kama watu watakupinga, wewe fuata ile njia ya wema waliotangulia. Wa iyaka wa araa ar-rijali, na ole wako wewe ukachukua rai za watu. Mtu ameamka tu akasema jamani kuna maulidi tufanye, na wewe ukafuata. Kuna khitma tufanye, na wewe ukafuata. Ole wako wewe na rai za watu, fuata rai za watu. Wa in zakharafuha laka bilqawli, Hata kama watakupambia maneno kwamba ukichangia na sisi ikikukuta tutakuchangia, ukishirikiana na sisi na sisi ikikukuta tutashirikiana na wewe. Sasa kuna wengine wanakuambia wewe ukifa wenzako utaki kuchangia, ushiriki, na wewe ukifa hatukuchangii. Sasa mimi nikifa mchango wa nini? Na shida na pesa baada ya kufa. Kwa sababu mwingine ni upumbavu na ujinga uliopea. Mtu anakuambia wewe wenzako wakifa uwachangie, na wewe ukifa hatukuchangii. Sawa, mimi nikifa sitaki pesa, nataka amali za kunisaidia kwa Allah. Kwa hiyo mimi nikifa mimi msichangie, sina shida na pesa. Mkinichangia 10,000 15,000, mimi nimekupa tena nini? Ni upumbavu uliochupa mipaka. Na watu wana kweli, lakini mimi leo hii nisipotoa mchango na mimi nikifa hawatatoa hawa mchango. Wewe unataka nini ukifa? Pesa wataka za nini wewe ukifa? Kwa hiyo hata kama watu wakukwambia maneno fulani ili ufuate njia ya upotofu, achana na njia hiyo. Fa innal amra yanjali wa anta ala tariqin mustaqim, jambo litakwenda litakuwa wazi, litaendelea kukunjuka na wewe ukiwa katika njia iliyonyooka, utabaki katika njia iliyonyooka. Kwa kufuata njia za wema waliotangulia. Anasema Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, kanu yaqulun, walikuwa wakisema, kwa maana masahaba walikuwa wakisema nini? Madama ala al-athar fa huwa ala at-tariq, muda wa kuwa mtu yupo katika kufuata mafundisho sahihi ya Uislamu, basi yupo katika njia iliyonyooka. Haya ni maneno ambayo wanayataja masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na maneno yako mengi katika hilo. Tumalize na maneno ya alivyotaja al-Imam Ibn al-Majishun akitaja, sami'tu Malikan rahimahullahu ta'ala yaqul, nimemsikia Malik rahimahullahu ta'ala akisema, man ibtadaa fil islami bid'atan, yeyote atakayezusha katika Uislamu uzushi wowote, yaraha hasanatan, akauona uzushi huo kwamba ni mzuri, lakini maulidi kuna ubaya gani? Tunasoma historia ya Mtume, tunalisha watu vyakula, Waislamu wanakusanyika, tunapeana mawaidha, akauona uzushi ule kwamba ni mzuri, faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, huyu atakuwa amedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana utume, amefanya khiana katika utume aliyopewa. Anna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimeikamilisha dini yenu. Kisha akasema al-Imam Malik, fama lam yakun, basi lile ambalo halikuwa yauma idhin dina, kipindi hicho au siku hiyo wakati aya hii inateremka halikuwa katika dini, fala yakunu liyawma dina, haliwi hivi leo ni dini. Jambo hilo haliwezekani leo hii likawa ni katika dini. Muda wa kuwa zamani halikuwa katika dini, jambo hilo haliwezekani hivi leo likawa ni katika dini. Haya ni maneno ambayo wanayataja wanawachuoni rahmatullahi ta'ala katika masahaba na attabi'un. Hao wote nawataja ni katika attabi'un, tabi'una wale wakubwa. Tumalizie na maneno ya Al-Fudail ibn Iyad akiitwa Abidul Haramain, Abidul Haramain. Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, ittabi turuq al-huda wala yadhurruka qillatu as-salikin wa iyyaka wa turuq ad-dalala wala taghtar bikathrati al-halikin. Anasema Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, ittabi, fuata wewe, turuq al-huda, njia za uongofu, zifuate njia hizo, wala yadhurruka qillatu salikin, na haitokudhuru wewe uchache wenye kufuata njia hiyo. Sasa lakini sawa, lakini kule mimi ningeenda kiwango kwa wachache, ule uchache wao ule hautokudhuru wewe, hautokudhuru wewe uchache walionao, na wewe kuwa katika wale wachache, kwa sababu njia ya sawa siku zote inashikwa na watu wachache. Allah anasema wa qalilun min ibadi yashkur, wachache mno katika waja wangu ndio wenye shukrani. Kwa uchache Allah ameufungamanisha na haki. Uchache ndio Allah ameufungamanisha na haki, bali Allah anasema katika Qur'an, Ikiwa utafuata njia ya wengi, yudhilluka an sabilillah, watakupotosha katika njia ya Allah. Kwa uwingi umetajwa vibaya na uchache umetajwa vizuri katika Qur'an. Kwa ule uchache wao wewe hautokudhuru. Wa iyyaka wa turuqa dhalala, na ole wako wewe, achana kabisa na njia za upotevu. Wala taghtar bikathrati alhalikin, na wala usidanganyike na wingi wa wenye kuangamia. Nasema wale wako sawa sawa, lakini wale ndio wako wengi wale, mimi nitakwenda kule. Ule wingi wa wenye kuangamia ule usikudanganye wewe, achana na njia zao, fuata njia ya haki. Maneno yako mengi, lakini kwa sababu ya muda na dhurufu zingine ambazo nje ya uwezo wetu, taishia hapa katika muhadhara wetu wa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.